Hai. Basi leo tena kujifunza kwa ufupi na kwa upana at the basic vitu basic kwenye Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro ndo inatumika kufanya editing za videos mbalimbali. Moja kati ya application, haiko peke yake, zipo nyingi, lakini Adobe Premiere Pro it is a common used na it is ina easy user interface. Kwa ni rahisi sana kuitumia Adobe Photoshop. Pia iko vizuri na ina features mbalimbali kama unavyojua product za Adobe mara nyingi ndio hizo zinazozidi kupendwa sana kwa sababu ya ubora na uwezo zilizonazo. Basi tuone sample ya video ambayo imekuwa edited na Adobe Premiere Pro. Kuja kuangalia hapa, tukienda hapo hapo, nataka nitafute sample nikuonyeshe sample ya kazi iliyofanyika na Adobe Premiere Pro. Tuonyeshe sample hapo. Ngoja tutafute hapa. Na tukiangalia hii hapa ni kazi iliyofanyika na Adobe Premiere Pro, maandishi hayo mwanzoni na video nyingi. Moja kati ya kazi zilizofanyika na Adobe Premiere Pro. Unaona video rotation mbalimbali.
Kale Bwana, waliojaa makanisa. Hey, niliona tayari nacho Baba. Haleluya.
Moja kati ya kazi iliyofanyika na Adobe Premiere Pro.
Hey.
Kwa hiyo inafanya kazi ya kutumika kuedit videos mbalimbali. Sasa tuje tu, hiyo ni Adobe Premiere Pro unaidownload. Kwa hiyo unaweza ukainunua. Ukidownload unaweza ukadownload cracked. Kwa kama unashindwa kuidownload unaweza comment hapo chini utaipata. Nitakuelekeza jinsi ya kuidownload au tunaweza kutengeneza clip nyingine kwa ajili ya kuonyesha jinsi ya kudownload Adobe zozote zile. Tunachoenda kufanya, tunaenda kufungua Adobe Premiere Pro yangu hii hapa kwenye start menu hapa, Adobe Premiere Pro CC 2015. Kwa hapo ni baada ya kuinstall setup yake iko hapa. Unafuata procedure zote hii hapa Adobe setup hii hapa. Una install hii setup alafu unaweka acha hapa. Nadhani hapo Adobe Premiere Pro tayari ishafunguka. Pale mdogo ilikuwa ina load. Hapa ndo inafunguka. Hizi ni baadhi ya project ambazo nilikuwa nimezifanya. Hizi ni baadhi ya project hizo nilizozifanya. Kwa hiyo kwenda kwenye project mpya ambayo nataka tukaingie leo. Tunaenda hapo kwenye new project. Hapa inasumbua. Kwa kama hapa isipokubali hata usihangaike. Unaenda unakata hapa. Unaenda kama procedure za kawaida. Unaenda file, new, afu new project. Na kuletea jina la project hapo, tuseme mafunzo ya kwanza. Nitaminya okay, au kwa pengine hapo tu unaacha hivyo hivyo. Au unasema huko ukaseti picha format HDV, ila mimi ndaacha hiyo DV ambayo kwa kama utakuwa kuna kazi nyingine tofauti unafanya unaweza kubadilisha hapa. Ila kama ni kuedit video za kawaida unaacha tu hapo kwa DV. Kwa hapo nitaminya okay. Minya okay. Naisubiria hapo ifunguke. Wakati huo naenda kuitafuta kazi ambayo nataka ni edit. Naenda kwenye file. Naenda kwenye file hapo. Naona kwa nyuma hapo imeanza kurudi kurodi. Kwa nitaenda kuchukua video hii hapa.
Hii hapa video nataka ni edit. Kwa hiyo nitakachoenda kukifanya, ngoja nisikuonyeshe kwa hivi. Unaweza hii file nilifungulia pembeni. Adobe Premiere Pro yenyewe ikifunguka inakuwa hivi. Lakini hapa naona vitu vimejichanganya. Waga itokeagi ikiwa hivi. Ngoja niifunge hii audio clip hii. Spani. Nifunge na hii. Vyote itakavyotokea, lakini hapa kwenye project hapa ndo ninapotaka kuongelea hapa. Kwa hapo kwenye project ndipo unapo import kazi yako unataka kuiedit. Unaweza ukaenda huko kwenye file, ukaenda import, enda import itaload hapa hiyo file explorer, alafu tena kutafuta kazi yako sasa huko iko kwenye desktop. Nitaenda tafuta video yangu hii hapa, ndaminya open, alafu itaisema import file. Au naweza nikaenda hapa chini kwenye file explorer nikaitafuta, nikiiona video yangu iko wapi, hii hapa, naichukua naibeba naiweka hapa. Kama nitaka na hii hapa pia naweza nikaichukua nikaibeba nikaiweka hapa, na ikopia hapo kwenye sehemu ya project hapo. Huko nakata tu. Kwa hiyo cha kufanya, sehemu ya kufanyia kazi ni hapo. Utaona hizi kuna hii tool, hii tool ni selector tool. Hii hapa ni tool track selecting tool toward forward. Hii hapa je kuiona kazi yake inayofanya. Ina select kwa pamoja na hii ina select backward, hii ina select forward. Hii ilipo tool hapa haina matumizi sana. Haina matumizi sana. Hii hapa ndo laser tool ya kukatia vipande vipande, hapo kuna kisehemu ndio kikate, hii ndo wembe yani. Hamna complication sana kwenye kutumia Adobe Premiere Pro. Ndio kuona vizuri kazi inayofanya. Hand tool hii ni ya kubebea tu kama kawaida. Hii zooming tool ni ya kufanya zooming kama kawaida. Acha tuanze basi. Nataka ni edit video hiyo hapo, naibebea hapa. Naichukua hapa, naibebea hapa. Kwa nimebebea, yeye inafunguka kama hivyo. Nikishaibebea hapa itakuja kufungua kitu kama hichi. Sasa hapa labda kama nataka niweke na wimbo hapo. Niwage ikiwa video inaendelea huko. Basi leo tufanye hizo hizi, alafu siku nyingine nakuja kufanya clip za jinsi ya kuedit nyimbo kwenye Adobe Premiere Pro. Zile nyimbo zinazotengenezwa video inakuwa tofauti tofauti, vile inakuwa na audio tofauti tofauti. Yafanya unachodeal ndio deal na muting hapo. Kama audio fulani huitaki, unataka audio nyingine, unaja na mute audio ambayo siitaki hapo. Hata nikiweka video mbili hapo, hii na yenyewe niongeze hapo, nikibebea hapo, hizi video naweza nikaziedit zote zikiwa hivi. Lakini kama audio moja sitaki, unaona hapa nikiplay,
Hi class, leo tutaenda kujifunza topic ya mathematics, advanced
Hi class, Basi leo tuendelee baada ya kumaliza kipindi chetu cha Logic
unaona sauti
mathematics
Introduction.
zinachanganya. Kama nataka
inayosema
Basi leo tuje
sauti moja ndio
logic.
tuangalie kwa upande wa
nitaiedit na imute moja inabakia moja.
Tutaenda kwa kipengele cha kwanza kwenye introduction ya logic, na tunaendelea na vipengele kwa kadri muda utakavyozidi kuruhusu.
Kwa hata kwenye nyimbo wanafanya hivyo. Kwa hapo nimezitoa zile zingine, zimebakia na ile ile moja ambayo tulikuwa nayo tuiedit. Nataka kufanya, tutaenda kwenye vitu basic, tutaenda kujifunza jinsi ya kuinsert text. Nenda na insert text hapo, naminya control T. Control T. Alafu hapo kama unataka uweke title yako unaweza kainame hapo, mimi sina haja ya kuiname. Na iminya tu hapo itafunguka hiyo explorer ya text. Niminye tena control T. Okay. Imefunguka hiki. Kando yake kuna kitokea box kingine hiki hapa. Alafu hapa huku chini unachagua aina za maandishi unayotaka ya mwandiko. Kwa hiyo unayoyapenda ndio unayochagua. Kwa hiyo mimi naweza nikachagua ya hapa. Hapa naandika hapa Dr. Mlelwa, Dr. Mlelwa. Kwa nikimaliza hapa, hii hapa sio hapa kwenye hizi tool huko, kama unaandika maandishi itaenda kwenye T.
Kama unataka kuibeba maandishi unaenda kwenye mshale. Unaweza ukabeba mshale kwa kwenye T pale pale, unaweza ukayabeba maandishi. Kwa hiyo ni better ukaingiza maandishi ndani ya hivi box ili kwenye device vyote yaonekane. Kama mtu akiweka kwenye device zingine inaweza sionekane ukiweka huku nje. Unaweza kakata huku. Kwa hiyo it is better ukayaweka hapa. Kwa nenda nikitaka kubadilisha rangi au maandishi nenda hapa. Na kuchagua maandishi hapa. Nenda nitachagua rangi. Rangi hizi si unaona maandishi huku kuna rangi mbili tofauti. Kwa hiyo naweza nikaweka rangi mbili tofauti hapa. Kuletea hivyo box vile maana unaweza kuchagua rangi mbili tofauti. Kwa nitachagua kijani. Kwa huku chini itabadilika itakuwa kijani. Alafu huku kwingine kwenye unataka kubadilisha huku labda kunaweka nyekundu. Unachagua huku kanda nyekundu na mishale hiki hapo. Hivi mishale viwili na vibeba na vishusha chini huku. Nachagua nyekundu hapo. Alafu naminya okay. Kwa hiyo unaona kwa kijani na nyekundu size. Kwa hiyo nitakata. Haya maandishi hayaji huku kwenye kazi, yanakuja huku kwenye sehemu ya kuweka hivi vitu. Kwa nitakachokuja ndayabebea tu hapo. Je, nikiyabebea hapo yanakuwa yameshatokea hapo, yanakuwa tayari yamekaa hapo. Kwa hiyo nataka kuweka yale maandishi yanayotembea. Naminya control T. Alafu naminya okay. Itafunguka ile box. Inafunguka sehemu ya kuandika maandishi, nitaandika hapa karibu. Hapo maandishi hayaonekani sababu ya rangi ni nyeupe. Nitachagua rangi ya hapo karibu, na unaweza ukatoa ushauri. Utaona kama maandishi mengine yameenda kwa huko, lakini ninachotaka nitengeneze maandishi yanayotembea. Kwa nitaenda hapa, hapo utaona kuna sehemu imeandika new title based on current title. Lakini hapo ukienda kwenye hichi kuna mishale moja point juu, mwingine point chini. Ukaandika roll and crawl option. Kwa nitaenda hapa, nita click hapo, nitasema crawl left. Maandishi hayo yanatoka left, yanatoka right yanaenda left. Kwa nitaminya crawl left au unaweza kaandika roll huko. Kwa mimi nitaandika crawl left. Alafu nitayabeba ili yaanzie mwanzo. Kwa hiyo nitayaweka hapo. Alafu nitakata tu huko moja kwa moja, hamna haja ya kusave, ushaji save. Adobe Premiere Pro inafanya auto saving. Kwa hiyo nitaenda sehemu ninapotaka ni yaanzie au maandishi hapo, alafu nikiplay, so unaona yanatembea hapo.
Ya logic, na tutaendelea na vipengele kwa kadri muda utakavyozidi kuruhusu.
Kama kompyuta yako itakuwa ina uwezo mdogo, hii Adobe Premiere Pro itakuwa inakatakata.
Kwa hiyo kusema logic in introduction, kwamba logic ni branch of science ambayo inadili na mambo ya reasoning, ambayo logic ni uwezo wa kufanya reasoning.
Itakuwa inakuletea letea hivyo vya audio audio hivyo. Kwa kama itabidi uongeze RAM au hard disk space.
Kwa hiyo kwenye upande hapa wa logic tutakwenda kudili na statement, zile statement jinsi zinavyoongelewa na zinavyokuwa constructed, kwamba zinaita logic it is true or it is false statement.
Kwa haya maandishi nikitaka tena niyaweke, nakuja tu hapo, siyakopi hapo hapo. Nayaweka hapo.
Kwa hiyo utaenda kudili na mambo ya statement hapa kwenye hii topic ya logic.
Nayaweka hapo. Kwa hiyo itakuwa inatoka kwenye hivi vipengele muda huu tu basi. Si unaona maandishi yanatokea, unaweza
Tutaenda kudili na statement tukiziprove, kufanya proofing
kwa hivyo ndio jinsi ya kuinsert text. Kitu kingine cha muhimu labda kutumia hii cutting tool.
ya statement kwamba it is either it is true
Hapo si unaona nimekata.
or it is false.
Sasa wengine kompyuta zao unaweza zikawaletea, akikata hapa inaweza hapa mimi nilivyo seti nikikata nakata kimoja tu. Lakini kwa wengine nikiselect hivi, nikichukua mshale, nikiselect hapo ina select juu na chini. Kwa hiyo unakuwa unakata audio na video moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nikitaka kupata na video moja kwa moja hapo na select. Kwa mimi hapa siwezi nikakata audio na video sababu nilisha select, waga na select kimoja kimoja. Kwa hiyo it is better waga ina select vyote viwili kama bado hujawa tu mzoefu. Kwa hiyo nikitaka kukata hapo nakuja nachukua tena wembe nakata na chini hapo. Nakata chini hapo tena nataka nikitoe hichi kipande nikitoe. Alafu nachukua huu pointer kuja na pointi hivi nataka nivifute. Alafu hapa nataka ije ni insert kitu kingine. Kwa hiyo Inakuwa ni hivyo tu. Labda nataka ni insert wimbo hapo katikati. Nikishaongea ongea kufundisha hapo, nije ni insert wimbo. Kwa hiyo nitakuja hapo, nitakuja nitachagua yao mahubiri ya injili, si injili, ila injili ni injili. Nitayaweka hapo kwenye project yangu itatokea, afu nitaya yenyewe imekuwa marefu sana. Kwa hiyo nitakachokufanya, ukitaka kuzoom na kufanya zooming unatumia hapo hapa chini hapo, unabeba unakuwa unapeleka hivi hivi, napunguza. Kwa hiyo nitayakata na yenyewe, nataka tu kwa kipande fulani. Kwa hiyo utachagua sehemu ya kipande ambapo nakataka. Kama inaonyesha nitakata tu kipande fulani hichi kitu. Nitakata hapo na huku nitakata hapo. Inapimanisha, si unaona? Juu na chini inapimanisha, kuna mstari unapita huo. Huo mweusi umeganda hapo, kwa na hapo nitakata hapo. Kwa hiyo ina avoid errors kwenye ukataji. Kwa hiyo nita delete, nita delete. Unavyo delete huku, huku inabakia vile vile. Kwa hiyo mahubiri nikiyataka tena vile vile yanakuja yanakuwa marefu vile vile, yanakuwa ni tofauti na yale niliyoyakata. Kwa hiyo unaweza ukayafanyia chochote tu ambacho unataka. Kuja na insert hapo, kuja na insert hapo, afu tuje tuone.
Or it is false.
Lakini leo naongea nini?
Si unaona? Kwa hiyo inakuwa ni kama hivyo.
Naongea ikiwa watakuwa na hamu kiasi gani kwamba akikuona wewe haja yake itakuwa imetimia. Yaani wewe una kipande gani hapa kanisani?
Hii message ni kwa ajili ya zile audio errors kichanganyana kuingiliana.
Unataka kutengeneza kipande gani ambacho watu
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hizo inakuwa ndo basic. Sasa yaani hapo unaweza kaedit sasa kulingana na hizo basic, unaweza kujiongeza sasa maka tatizo hamna mtu anaweza kukufundisha vitu vyote na uwezo ukapata sehemu ambayo atakufundisha kila kitu. Hata shuleni walimu wanaweza kufundisha kila kitu. Lakini sio kwamba ndo tumeishia hapo, hapana. Kuna vitu vingine bado vipo, jinsi ya kuzitumia hizi selecting tool. Hii tool unaweza tukaitumia hata hapa kwa sasa hivi. Select pale nilikuwa ukitumia hii na select kimoja kimoja. Si unaona? Sasa mimi nikitaka hii project yote nirudishe nyuma afu hapa mbele niweke kitu kingine, nachukua hii hapa. Hii na selectia kwa nyuma hivi. Kwa hiyo hii mishale yenyewe itakuwa inakuelekeza. Wewe kama project iko huku mbele huku, uweze ukatumia hii mishale. Kama iko mbele huku utatumia huku. Ita select huko mbele afu itapeleka. Kama hapa ni na selectia kwa hivi. So unaona ina point huku, ina select huku. Nikija nikiselect hivi huku mbele inako point kule hamna kitu. Kwa hiyo nikitaka ni selectie kwa nyuma, nitakuja huku nitaselectia hivi. Ina select vyote afu nitabibeba vyote, afu hapa mbele labda naweza nikaweka tena kwamba mahubiri yakishaisha hapo ni select vyote tena. Afu je nita select mahubiri hapo na drag tu hapo, naweka hapo, nakuja na select tena na yarudisha hapo, ndo inagoma. Nakuja na selectia kwa hapa, nakuja naleta hapo. Tayari ndio inaofanya kazi, na select kwa pamoja yani. Kwa hizi tool tatu tushazisoma. Kwa na hii laser tool, hii zooming na hii zinafanya kazi vile vile. Kwa hivyo ni vitu fulani basic ambazo ukavifanya kwa ajili ya kufanya editing. Jinsi ya hata kuna labda utafika kuja kusoma hii video, utaweza kuingiza video mbili hapa. Ingiza video hapa hapa kati ya na tukaingiza video hapa. Unaona kuna video ya kwanza ni hii hapa, afu kuna video ya pili ambayo ndio hii hapa. Sasa hizi video unaweza kuziweka zikawa mbili zinaonyesha kwa sehemu moja, sema vidogo vidogo. Kwa utaenda hapa kwenye screen hapo, una double click. Video mbili unaziweka juu na chini hapo, huku mshale unaweka huu hapo. Ndio kusaidia kidogo kufanya selection kwa ubora zaidi. Kwa hapa audio ukizitofautisha hizi itakuletea hizi zinapishana kwa dakika ngapi ngapi. Kwa ukiziweka sehemu moja zinakuwa zimetulia. Kwa nitaenda audio hizi video nimezibebanisha, Kwa audio ambayo siitaki ni siitaki audio hii moja. Kwa hiyo moja ndai mute, itakuwa nafanya kazi moja. Kwa nitakachoenda kwenye screen hapa nita double click. Ni double click itatokea hizi transformation hizi. Hizi point za transformation. Kwa hiyo hizo ndio ilikuwa inanisaidia sasa. Kwa nikitaka hiyo wage inaonekana hapa wakati hiyo nyingine inaendelea kuongea huko. Kwa inakuwa ni hivyo chap. Hapo video unaweza kuingiza hata video 7. Kwa ni aina tu ya video ambayo unataka uitengeneze na mantiki yake, na unataka kuongeza sauti ya video moja.
Kazi nikifika mimi sio yule.
Prove kwamba it is a true argument or it is a false argument, kama hapo
Lakini pia ninachotaka ni
Kama unataka moja wage inasikika sauti
tunapoongelea
kweli asiwe yule, ni kweli asiwe
ya chini, nyingine sauti ya juu.
hapa tuja
vile.
Nikitaka moja isisikike na mute hapa.
kwenye kipande cha introduction, tuje tukiangalia mfano.
Amen. Ni kweli asiwe vile.
Inasikika moja. Nikitaka isikike
Leo ndo nataka na nyakati zote unaweza kuwepo
moja sauti kubwa nyingine ndogo, si mute.
If it is a false
Alafu naenda nashusha
kwenye ibada.
statement.
Nataka ujue tunataka kweli, tunataka kweli,
sauti hapo. Kama isipokaa hapo itaweza ikata. Ninachoenda kufanya ndenda hapa. Mara nyingi waga ukifungua mara ya kwanza Adobe Premiere Pro inakuletea hapo. Utakachoenda kufanya unaenda tu hapa audio track mixer, sio huku juu huku. Hiki kwenye level hii hapa chini ya hii video hapa. Kwenye hichi box cha pembeni yake kuna effect, alafu kuna source, alafu kuna hapa audio track mixer. Kwa nitakachoenda kufanya na play hapo.
kweli, kweli utokee wewe kuwa kiumbe muhimu duniani.
Utakuta hapa kuna audio mbili tofauti hapa. Ipi ni iache? Kwa hiyo nitaishusha hii hapa chini.
Kwa sababu tukijenga mmoja mmoja kwenda kwenye eneo la umuhimu, tukiwa kundi tutakuwa muhimu sana.
Unaona? Moja inasikika sauti ya chini, nyingine inakuwa inasikika sauti ya juu. Kwa kama mtu anaweza kana anaongea afu kwa chini unamplaya kawimbo kwa sauti ya chini.
Tutakuwa ni viumbe tunaoshangaza.
Kwa hizo ndo basic.
Na ndio maana naongelea hili swala.
Kwa hiyo inakuwa ni basic, baadhi ya vitu tu kuvijua. Na jinsi ya kuexport, unaminya Control M, Control M. Hapo kidogo inachukua muda na load. Nafunguka hapo export setting, au unaenda huku ni file, export media, Control M inakuletea hapo shortcut. Alafu inakuletea export setting. Unaweza kwenda ukachagua huku setting moja kwa moja. Na kama unaona huku set unataka tu HD, unaweza ukachagua HD fulani hii. Inakuletea hapo, ukichagua huku chini inakuletea ukubwa wa file ambayo utakuwa unalitoa. Huku inakuletea ukubwa. Kwa hiyo ukachagua hiyo HD, umchague wage ngapi? 180 au 720. Unaweza ukachagua HD ya 720. Unaona huko ukubwa unapungua kwa ni MB 1800, mara kwanza kwa ni MB 3000 ambayo ni sawa na GB 3. Lakini pia naweza nikaenda njia rahisi ya kupunguza MB kiurahisi, unaenda huku chini, unaenda kuchange hapa tag bitrate hizi hapa. Kwa hiyo unaenda video hapo mwishoni kabisa hapo unakutana na hii setting. Unachokufanya hapa mara nyingi unaona nikiishia hapo inapunguza. Kwa hiyo kiwango cha MB ambacho nakuwa nakitaka, ukipunguza sana video itakuwa low quality sana. Kwa hiyo mara nyingi naweka 4 au 5 hapo. Kwa hiyo ukifanya hivyo mara nyingi ukipunguza kwa chini effect yake inakuwa hamna. Kwa hiyo hata nikiweka huku. Kwa hivyo inakuwa ndio jinsi ya kuexport, na hapa file name, hapa inakuletea output itaenda wapi. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapa output name, kisha unapoenda kubadilisha hapa ndio itakuletea sehemu ya kuexport. Utabadilisha jina hapa mafunzo, alafu ni direction inajua this PC itaenda kwenye videos, alafu edited videos. Kwa hiyo nitaminya nita save iende huko huko. Kwa hiyo itakuja kutokea hapa, itakuja mafunzo MV4, M4V, alafu hapo custom, alafu hiyo HD hapo inaendelea mbele. Kwa hiyo vitu vingine kama hamna hapo. Hapo unaweza set start time code inakuwa inakuletea ile muda ambao unaenda. Ukiseti hapo itakuja kuona kwenye output video. Itakuwa inahesabu sekunde na muda unavyozidi kwenda na kuisha kile kipindi. Kwa hiyo utaenda tunamnya tu export. Hapo kwenye export kidogo inabidi uwe mvumilivu sababu inachukua muda kidogo. Kwa hiyo hii sababu ni fupi afu tumechagua MB ndogo. Kwa Kama ukichagua MB kubwa ikiwa na GB 3 huko itachukua muda mrefu, hata lisali moja, nusu saa. Kwa hiyo inategemea na ukubwa wa faili itakapokuwepo hapa, ndio itakao muda ambao utakao umechukua. Asanteni, kipindi kijacho tutaendelea na hii hapa ilikuwa ni basic. Hichi kitu kinaweza kusaidia kufanya video zingine kwa ubora, na kujiongeza ni kitu cha muhimu sana. Hapo ukiexport, mimi sita export hiyo kazi sababu sina kazi nayo. Kwa hiyo hata sitaki hata kuisave. Hapo nadhani hichi kipindi tumeishia hapo. Video ijayo kufanya editing za video na jinsi ya kuicompress video ikishatokea kwenye ukubwa, kwenye file kubwa. Kwa asanteni, usisahau kushare. Amen.